Hii maneno ya Wakikuyu Wajaluo tuache hiyo. Vitu ambaye zinapeleka Ruto nyumbani ni mingi, na hii kuiba itakuwa ngumu. Nilisikia sini ambaye alileta hii motion alisema ya kwamba eti vile nani aliuliza Raila Gumo. Nataka kuambia memba hivi, wakati wa Gumo na Raila ni ile wakati ilipita, sasa ni wakati yetu. Kibaki alitusomesha na tunajua vitu ambaye zinaendelea. Na kwanza nataka kushukuru Human Right kutoa Njeri, ametolewa, ametoka nje. Na kwanza tuna demand polisi hivi, sababu Njeri alishikwa bure. Hizo masiku zote ambaye amekaa huko ndani alipwe, alipwe kwanza, sababu alikuwa anafundisha raia vile finance bill iko, na watu wataki tujue finance bill inasema nini. Tunajua William Ruto ulisema wajinga waliisha Kenya, na ni ukweli wajinga wameisha. Saa hii tunajua tunaenda twende twendete, ukileta hii tunaleta hii, ukipita huku tunapita mbele yako. Nikimalizia Bwana Spika, tangu Ruto aingie, pesa zile Ruto amekopesha sasa ni almost 7 trillion, yeye binafsi, yeye peke yake, within 2 years almost 7 trillion. Hatujaona hata recruitment ya polisi ikifanywa Kenya. Kwa saa hii tunaambiwa ya kwamba polisi wameshaaga almost 1200 and above, ambapo tuko na shortage ya nini? Ya polisi. This is why the government wanatumia maneno ya intimidation kushika watu, kuabduct watu, kupoteza, sababu wanajua wako na shortage na wataki kutumia pesa zetu ambaye tunatoa kama ushuru. Tunaambia William Ruto hivi, lazima afanye recruitment ya mapolisi. Sababu nini? Kurecruit even mapolisi ni kusaidia vijana ambaye hawana kazi wapate nini? Wapate kazi. Si maneno ya kutuambia ati tuende tujenge hizo nyumba zake za nini, zinaitwa nini? Hizo affordable house. Hapo? Oh, nasikia zinaitwa avoidable housing. So ni kaji na mpya. Hizo manyumba tunaambiwa tuende tujenge za avoidable. Eh? Watu wote hawatafika hapo kujenga hizo avoidable. Eh? Na hata hizo nyumba hatujui ni akina nani wanaishi. Wale ambayo walipewa nyumba pale. Mimi naambia media, tokeni hapa muende pale Mukuru. Muangalie wale ambayo walipewa 500 500 ili waende waongee kama wako kwa hizo manyumba. Yeah, I'm challenging you media. Endeni muangalie. So bwana chairman, lazima tubadilishe hii nchi na tukatae maneno ya hii finance bill. Isiporekebishwa tunaenda kuumia kama Wakenya. Na ya mwisho, William Ruto afanye nini? Haki nyumbani unaenda.
Kwa wale wageni hapa, kwa majina mimi ni Willis Mboga, incoming MP Bomachoge Chache. Wananchi wa Bomachoge waliniambia niwasalimie sana. So kwa kukuja kwa mada ya leo, tunaongea juu ya finance bill. Finance bill 2025-2026 is null and void. As the chairperson, People's Assembly Kenya, I wish to declare here today, na hii imwendee Rais wa Jamhuri ya Kenya, imwendee Speaker the National Assembly, imwendee Majority Leader Puppet Kimani Ichung'wah National Assembly, imwendee Sycophant Majority Whip Silvanus Osoro, Chairperson Budget and Appropriation Committee, ya kwamba Finance Bill 2025-2026 is null and void because of the following reasons. Number one, we need to sort the issues Of the finance bill 2024-2025 that we rejected. Number one, our brothers and sisters lost lives at the blood parliament. Their families have not been compensated. Today, as we are speaking, there is no accountability and transparency for the money the government raised in 2024-2025. Leo hii tunavyozungumza kwa hii finance bill iko mchezo mingi sana. Mnaona hawa wangwana wanataka kuanza kuingilia mazungumzo yetu. Our privacy is being attacked when we allow the Kenya Revenue Authority to start perusing our internal operations. Pia tunapokea pesa za hapa Kenya na kutoka nje ya nchi. Hiyo ukora tunataka kusema that's pure conmanship. That's pure theft. Broad daylight. Ile kitu kingine nafanya napiga hii finance bill. Ile pesa au wangwana wanataka kukusanya ni pesa mingi sana ambayo hawajatuambia wanataka kufanyia nini. Mimi nataka kumwambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, nimeona ameanza movie hapa ya dishing out blood money ikiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya akiwa kama executive producer. Hiyo movie iko kwa field coordinator inaongozwa na Farouk Kibet. Hiyo pesa inawekwa kwa ofisi ya naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya kwa masanduku, alafu inasambazwa Kenya mzima. Nataka kusema hapa hadharani, Wakenya wa Jamhuri ya Kenya wanateseka sana. SHA haifanyi kazi, vijana wetu hakuna madarasa, watu wanasomea chini ya miti. Serikali hii inaamka kila asubuhi kuambia wananchi wa Kenya, we are empowering the people of Kenya through handouts. Wanakimbia kila constituency. Hii weekend walikuwa kule Bomachoge Chache, wanachangia makanisa 1,000 milioni 10. Na hiyo pesa, hiyo makanisa imesema itapokea. Nataka kuuliza Mheshimiwa Rais, stop, stop this conmanship, stop this petty politics. And I want to warn this regime, wakati yenu imefika mwisho. Na mahali imefika sasa hivi, wacha tuwaambie ukweli. Wacha tuwaambie ukweli. Hata nimeona yule mzee, yule mlikuwa umelipa pesa kidogo aingie ndani, ameanza kuwaruka. Nilisikia akisema lazima mlipe wale watu waliumia kwa hii maandamano. Kuonyesha ya kwamba hata wale watu wanawasupport wote wamewageuka. So nataka kuambia hivi ndugu zanguni wa Jamhuri wa Kenya, mahali tumefikisha hii serikali lazima tuing'oe mamlakani. They like it or not. Ruto is a one term. Ruto must. Asante sana.